Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo ni Jumatano ya Mei 22 mwaka ni 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana. Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally amewataka watu wote wanaotaka kutoa madukuduku yao ni ruksa kuyatoa, ila wafuate mila, desturi za CCM ili kulinda maslahi ya Watanzania wote. Amesema hayo Mei 22, 2019 mara baada ya kukagua mali za bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko jijini Mwanza.
Mwana CCM anayesema kosa halafu anatumia misamiati isiyoeleweka, halafu anatumia eneo lisilotambulika, huyo anaweza akawa mwana CCM nyemelezi, ana vinyemelezi vyake, na hatuwezi tukasumbuka na watu wanachama vinyemelezi, kwa sababu chama hiki ni kikubwa, na kwa ukubwa wake kwa kweli tutakuwa na kila aina ya watu. Naomba wana CCM halisi muwe hodari na majasiri kukosoa chama na serikali, lakini fanyeni hivyo kwa adabu, kwa mila na desturi za CCM na kutanguliza maslahi ya umma.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imezionya kampuni za simu kupitia mawakala wao kuacha udanganyifu wa kuwatoza fedha wateja wanaofika kwenye vituo kwa ajili ya usajili wa laini kwa njia ya vidole. Akizungumza ofisini kwake wakati akiongea na kampuni hizo, mkuu wa kanda ya Ziwa Francis Mihayo amesema wamepata malalamiko kuwa wakienda kusajili wanatozwa shilingi 1000 na ndipo walipoamua kufanya operesheni kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na kubaini kuwapo kwa baadhi ya kampuni zinazofanya udanganyifu huo.
Pia tutakutana nao, tulikutana nao tarehe 6 ya mwezi wa 5, tukawa tumetoa hayo maagizo na wakawa wameyatekeleza. Sasa tukiwa tunaendelea na mchakato wa kufuatilia usajili, yalianza kujitokeza mambo makuu mawili. Kwanza kabisa, watoa huduma hawa baadhi, sio wote, walianza kuwalipisha wananchi kwa wale ambao wanaenda kusajili upya laini zao. Kwa mfano, mimi ninamiliki laini ya kampuni fulani, nikitaka kwenda kwa mtoa huduma yoyote ninaenda kulipishwa kati ya shilingi 1000 mpaka shilingi 2000. Kwa hiyo zoezi hili lilitufanya sisi Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa tufuatilie, tujue tatizo ni nini. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wa ndani zaidi, yakaibuka mambo makuu mawili. Kwanza, wao wanadai, mawakala wale wa watoa huduma wanadai kwamba vile vifaa wameuziwa kati ya shilingi 100,000 mpaka 150,000. Lakini vile vile wanadai kwa madai yao kwamba ili usajili ukamilike unapata taarifa kutoka NIDA. Kwa maana unapoweka kile kifaa chako kile, ukiweka kidole pale, kwa hiyo ile taarifa inayotolewa kutoka NIDA kwenda kwa mtoa huduma inalipiwa, sio bure.
Dr. John Pallangyo ameapishwa kuwa mbunge wa Arumeru Mashariki kwa CCM kuchukua nafasi ya Joshua Nassari wa Chadema aliyepoteza sifa ya kuwa mbunge. Dr. Pallangyo ameapishwa na Spika wa Bunge Job Ndugai, huku wabunge wa CCM wakimsindikiza kwa mbwembwe na kuimba nyimbo za CCM. Mara baada ya kuapishwa alikwenda kusalimia na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Kazi na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama.
Mimi John Danielson Pallangyo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na katika michezo na burudani, kikosi cha Simba kimewasili uwanja wa ndege wa Dar es Salaam saa 6:30 mchana wakitokea Dodoma. Mara baada ya kuwasili, kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amewaomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi katika mchezo wao wa kesho. Kesho Alhamisi, kikosi cha Simba ambacho kimetoka kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya pili mfululizo watacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki na Sevilla. Aussems amesema anawaomba mashabiki wa timu hiyo wajitokeze kwa wingi ili kuendeleza furaha yao ya kuchukua ubingwa msimu huu. Na habari hiyo kutoka Msimbazi inatuhitimishia habari zetu za MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.